Nao wakulima wa chai wamehimiza serikali kupitia Wizara ya Kilimo kutafuta njia ya kuongeza thamani ya chai ya Kenya ambayo itavutia soko bora za kigeni na kuleta faida zaidi kwa wakulima. Wakizungumza wakati wa mpango wa uwezeshaji wa wanawake na vijana katika uwanja wa Gatara, eneo bunge la Kiharu katika kaunti ya Murang'a, wakulima wameelezea kukata tamaa kutokana na malipo yasiyo imara ya bonasi za chai kwa miaka mingi, huku bonasi ya mwaka huu ikishuka hadi shilingi 32 katika viwanda vingi katika kaunti ya Murang'a. Pia wamelalamikia kucheleweshwa kwa kusambazwa mbolea, wakisema hii itaathiri vibaya mavuno ya chai. Wakati huo huo, Seneta wa kuteuliwa Veronica Maina ameihimiza Wizara ya Kilimo kuimarisha sekta ya chai na kuitaka shirika la KTDA kuhakikisha bei ya chai haipungui kama ilivyoshuhudiwa mwaka huu.
Expected is definitely lower than what they got last year or what they anticipated, and definitely they are affected because most of them usually have commitments, and even in our institution they had taken loans based on their performance of the previous years, and so definitely they are going to be affected, mainly because they might not be able to service the loans the way it was anticipated, and so that is a challenge.
Tea farmers actually got very disappointed, and there are many dynamics that may have caused the price of tea to go down. But what I would urge the Ministry of Agriculture is to stabilize this sector, because a difference of a kilo of tea from between last year and this year has been like 15 to 17 shillings. In fact, in Murang'a County, we have some who have received maybe 31, others 29. And I think that was a very low, I think it was a very low output for the tea farmers.